Karibu tena na shukran kwa kuzidi kutazama taarifa za KTN leo. Tusonge mbele, huku Kenya ikijiandaa kuungana na mataifa mengine wiki ijayo kuadhimisha siku ya afya ya hedhi. Baadhi ya wadau wa masuala ya kijamii Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, walikongamana kuangazia na kuhamasisha jamii kuhusu elimu ya hedhi na sodo miongoni mwa wanawake. Wadau hao wakiongozwa na shirika la Kenya Works walisisitiza umuhimu wa sodo kupatikana kwa urahisi hasa mashinani, ili hasa kusaidia mtoto wa kike kutokatiza masomo miongoni mwa changamoto nyingine zitakazoambatana na ukosefu wa sodo. Aidha, wamewataka wanaume pia kujihusisha zaidi katika suala la hedhi hasa katika kuhamasisha umma, huku wakitoa wito kwa serikali kupiga jeki juhudi za mashirika.
And period shame is being combated, and this is helping young girls like me and also young girls who will come after me feel comfortable and thrive in their femininity, seeing period and menstruation not as a bad thing really, but as a natural process.
Mine is to appeal all the partners, all the CSOs, government collaborators to work hand in hand to end period stigma and also to provide the products that they might need during their time of need.
Beginning today, we are hoping that we have achieved one of our main goals, to begin this conversation and make it a really open one.
Because you realize that government has a legislation, there's a legislation around providing free sanitary towels for girls, but then that has not been implemented on the ground, and therefore you find this will keep some of the children out of school, it will keep the girls out of school.
Tuangazie taarifa ya tanzia na tuelekee katika bonde la Kerio.